Mtazamaji, ikiwa ni saa 1 dakika 8, bila shaka tumechelewa kuanza matangazo haya TV47 Wikendi kutokana na mechi ambayo imekuwepo kati ya Manchester United na Burnley, ambapo Manchester United imepiga Burnley mabao 3-2. Najua mashabiki wa Manchester United watalala na viatu usiku wa leo. Karibu kwenye upeo wa TV47, TV47 Weekend. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, kwa niaba ya Elizabeth Mutuku nitakuwa nashikilia gurudumu. Tuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamai. Kwa hivyo usibanduke, zidi kufuatilia matangazo haya kupitia kwenye mtandao wa YouTube TV47 Live. Lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo yaliyomo kwenye TV47 Wikendi. Gavana wa Kericho Eric Mutai asema chuma cha kisiasa cha wapinzani wake kimotoni. Mutai apata mapokezi makubwa aliporejea nyumbani baada ya bunge la seneti kuzima jaribio la kumng'atua kutoka madarakani. Wakenya wengi waeleza ghadhabu yao baada ya baadhi ya barabara kufungwa katika maandalizi ya fainali ya michuano ya CHAN mwaka 2024.
Waifungue tu. Ka game inaanza 5, at least wafunge hapo saa 9.
Na hii leo ikiwa ni siku ya watu waliopotea, tunakupa madhila ya wakimbizi wanaoishi katika kambi ya Kakuma katika kaunti ya Turkana wanaosaka familia zao. Mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Roda Nyamayo. Unafuatilia matangazo kupitia mtandao wa X at TV47KE at Paul Kirobi na mtandao wa YouTube ni TV47 Live. Tuandamane hadi tamati kwenye TV47 Wikendi. Gavana wa Kericho Eric Mutai amewaonya vikali wapinzani wake hususan katika bunge la kaunti ya Kericho, akisema kwamba chuma chao cha kisiasa ki motoni. Gavana huyo ambaye aliponea shoka la kubanduliwa kutoka afisini alirejea nyumbani mapema leo ambako hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusu hatima yake. Mapema Jumamosi katika kaunti ya Kericho, shangwe na nderemo zilitawala mitaa ya Kericho katika mapekuzi ya gavana huyo baada ya seneti kuzima jaribio la pili la kumng'atua madarakani. Wafuasi wake walijitokeza kwa wingi wakibeba mabango na kuimba nyimbo za kumpongeza, wakimtaja kama kiongozi jasiri aliyeshinda vizingiti vya kisiasa. Katika hotuba yake, Mutai akiwa ameandamana na viongozi wa ndani wake, alitoa wito wa mshikamano na kuwataka viongozi wa Kericho kuachana na siasa za uhasama.
Mimi kama Dr. Mutai siwezi kusema ya kwamba I'm perfect. Siwezi kusema ya kwamba mimi ni mzuri, lakini tutajaribu kila mtu tufanye tunavyo. Not because we are perfect, but because we want to respond to the calling of leadership that God gave us. Today as we stand here, sisi tumepitia masaibu mingi sana, tumepitia tabu mingi sana. Hakuna governor kwa Rift Valley mwenye amepitia tabu kama mimi. Nikisimama leo, mimi nimepigwa vita, nimepigwa vita.
Alionya dhidi ya vitisho na hujuma, akisisitiza kuwa sasa ni wakati wa kuzingatia utoaji wa huduma kwa wananchi.
I am calling for peace. I am calling for prosperity. That we unite together. All the leaders of Kericho.
Mutai hakusita kuelekeza lawama kwa spika wa bunge la kaunti na baadhi ya wawakilishi wadi waliompinga, akisema kuwa chuma chao cha kisiasa ki motoni.
The last time after impeachment I kept quiet, but this time I'm watching him. I'm telling him that there is a governor elected by the people of Kericho County. Patrick attempted to be the MP of Kipkelion East. He failed desperately, he was number 3. Now, I've been too quiet for a long time with him. But I'm saying that he must be now brought to order. He must understand that this seat given by the people, you don't allow power to get to your head.
Baada ya vikao vya siku tatu, seneti iliamua kuwa bunge la kaunti halikufikia kizingiti cha theluthi mbili kinachohitajika kumwondoa gavana madarakani. Maseneta 26 walipinga hoja hiyo, 16 waliunga mkono na mmoja akajizuia kupiga kura.
Of 32 members of the County Assembly was not met, then the impeachment proceedings shall immediately terminate and the Senate shall now proceed to determine the impeachment charges. The result of the division indicates that the motion has been negatived. Consequently, the impeachment hearing hereby terminates.
Timu ya wanasheria wa Mutai ilipinga uhalali wa mfumo wa kura za kielektroniki uliotumiwa na wawakilishi wadi, wakidai kuwa ulikuwa rahisi kudukuliwa. Ingawa mtaalamu wa ICT alitetea mfumo huo, Seneti ilikubaliana na Mutai ikitaja dosari za kiutaratibu na ukosefu wa uwazi katika idadi ya kura. Lakini si kila mtu anayesherekea. Maoni mseto yanaendelea kusikika kutoka kwa wakazi wa Kericho. Wengine wanakosoa uongozi wa Mutai, huku wengine wakisifu hatua ya wawakilishi wadi kuanzisha mchakato wa kumwajibisha, wakikitaja kama ujasiri wa kisiasa.
Na mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba ni siku ya fainali ya dimba la CHAN na baadhi ya barabara jijini Nairobi, hususan barabara kuu ya Thika, zimefungwa kwa muda mapema leo. Hatua hii ilichukuliwa ili kurahisisha usafiri kuelekea Kasarani ambako Morocco na Madagascar wanachuana kutafuta ubingwa wa Afrika. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wameeleza ghadhabu yao kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Duncan Mutua.
Katika maeneo ya kuingia katika uga wa Kasarani, utaratibu ulifuatwa na kupunguza hofu ya vurugu ambazo zilishuhudiwa katika baadhi ya mechi. Tofauti na mechi ya ufunguzi kati ya Kenya na DR Congo ambapo msongamano mkubwa wa magari uliripotiwa, leo magari yamesonga kwa utaratibu huku maafisa usalama wakisimamia mwelekeo wa magari kwa ufanisi. Hata hivyo, baadhi ya madereva na abiria walilalamikia kufungwa kwa barabara wakidai kuwa walichelewa kazini na wengine walilalamika kutumia njia mbadala.
Nafaa kupandia gari hapo chini ya flyover, lakini lazima nitembee mpaka huku juu ndo nipande, which sio poa.
Kufungwa barabara si kubaya juu ya security, lakini si main highway. Hiyo ya kuingia kwa uwanja, hiyo at least ndio wangefunga, ndio biashara za watu ziendelee huku nje.
Kwa hii kufunga kwa hii barabara inazuia biashara mingi, watu wengi hata wenye wanaenda makanisa kama watu wa SDA leo wataenda.
Lakini si kila mtu aliyekerwa, wengine wampongeza kamati andalizi kwa hatua hiyo, wakisema imepunguza msongamano na kurahisisha usalama wa mashabiki walioelekea Kasarani.
Hii barabara kufungwa iko sawa kabisa kufungwa, ndio ili watu kama sisi wenye wapendi furugu tuweze kufika mapema, na vile tufika mapema tumeona bado kujakuwa na shamra shamra yote ya kusumbuana na idara ya askari serikali, iko tu sawa.
Mimi sina tatizo, bora kuna amani na imefungwa sababu ya kitendo kenye kinatendeka pale Kasarani. Hatuna ubaya kabisa.
Kwa waliokuwa wakitoka jijini Nairobi kupitia barabara ya Thika walielekezwa kutumia barabara ya Kiambu kupitia exit 4. Wale waliokuwa wakielekea Mwiki walilazimika kupitia mitaa ya Babadogo, Lakisama na Nairobi River. Kwa mujibu wa taarifa ya polisi, barabara zilifungwa kuanzia saa 12 asubuhi na huduma za dharura kama vile Red Cross ziliwekwa tayari. Mashabiki wasio na vibali vya magari walielekezwa kutumia service lane katika exit 7 na 8. Duncan Mutua, TV47.
Bila shaka mtazamaji, ndivyo hali ilivyokuwa hapo mchana wakati ambapo mechi hiyo ilipokuwa inaanza, lakini kwa sasa wacha tuungane naye Duncan Mutua moja kwa moja akiwa katika uwanja wa Kasarani, tueleze au atuchoree taswira kamili hali iko namna gani. Duncan Mutua, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, hebu tueleze kwa sasa hali iko vipi katika uwanja wa Kasarani?
Dakika 45 na dakika ambazo zimeweza kuzua mabao matatu, Morocco wakiwa wanaongoza mabao 2-1 dhidi ya Madagascar, ikiwa ni fainali ya dimba la CHAN ambalo linaendelea hapa katika uga wa Kasarani. Kumbuke Madagascar ndio ambao waliweza kuanza kufunga mapema katika kipindi hicho cha kwanza, nao Morocco basi wakaweza kubisha na wakapata bao la kusawazisha kabla ya kufunga bao la pili. Na ndani ya uga wa Kasarani mashabiki basi wameweza kushona, wameweza kujaa ili kushabikia timu zao tofauti tofauti. Bao ikifungwa basi unasikia ule mgurumo wa mashabiki wa Madagascar, unasikia pia ule mgurumo wa mashabiki wa Morocco. Na bali ambapo nimesimama hapa ninao mashabiki ambao nitakuwa najumuika na wao moja kwa moja waweze kutuambia, je, baada ya dakika 45 hisia zao ni zipi, wanashabikia timu gani, timu gani mwisho wa siku watakuwa wanaona zinazua alama. Karibu dada, hali vipi?
Poa poa sana, poa poa.
Aha, nakusikia hii. Mechi imeweza kuanza, lakini kwanza jina lako, jina lako?
Jina langu ni Queen. Yeah.
Mechi umeweza kuiona dakika 45, Morocco 2 Madagascar 1. Unazungumzaje? How was the match? How was the first half?
God, that the game was so good. I love what Morocco are doing. Madagascar walitutoa quarterfinals.
They have to pay. Wanalipia hapa hapa, walitutolea hapa kwetu. Wanalipia hapa.
Na mashabiki jinsi ambavyo wametokea, sijui wewe ulikuwa shabiki mgani? Piga jezi ya Man U.
Ni ya Man U, lakini mimi ni wa Morocco. Morocco, Morocco. Morocco, Morocco.
Prediction ya second half, labda unaona wapi na wapi, na labda mwisho wa siku unaona mabao mangapi? Sababu una support Morocco, watashinda mabao mangapi?
Game itaisha 3-1.
Itaisha 3-1.
3-1. Morocco 3, Madagascar 1. They have to go home. Yeah.
Okay, shukran sana kwa kuweza kujumuika nasi. Basi huyo ni mmoja kati ya mamia ama maelfu ya mashabiki ambao wameweza kujitokeza hapa ndani ya uga huu wa Kasarani wakitoa hisia zao kuhusu fainali ambayo inaendelea, fainali ambayo mshindi atakuwa anaelekea nyumbani na zaidi ya shilingi milioni 350. Je, ni timu gani ambayo itakuwa inaweza kuibuka ushindi? Madagascar akiwa nyuma bao 1 kwa mabao 2 dhidi ya Morocco. Kuna shabiki mwingine pia ameweza kupita. Njoo kaka. Njoo, njoo. Hali vipi?
Mbele siku zote.
Siku zote. First half Morocco anaongoza. Labda mechi wewe ulikuwa umetokea ushabikie timu gani?
Mimi nashabikia Morocco siku zote. Siwezi support timu yenye wametutoa. Morocco! Kitu moja anasema Free Palestine.
Hizo ni hisia zake tu akiweza kueleza tu hapo. Huyo ni shabiki tu wa Morocco lakini amepiga jezi ya Kenya. Basi mtazamaji, tukizidi kufuatilia fainali hii nitakuwa nakwambiaje, tunazidi kufuatilia, tutakuwa tunaletea taarifa kamili mida ya saa 3 kati ama niweze kuambia ni nani ambaye ametoa ushindi kati ya Morocco na Madagascar. Chukua usukani ukiwa studioni. Mimi naitwa Duncan Mutua.
Naam, asante sana Duncan Mutua ukiwa katika uga wa Kasarani hapa Nairobi. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameapa kwamba hakuna cheo, afisi wala eneo litakalomkinga yeyote anayejihusisha na vitendo vya ufisadi. Kauli hii imekuja siku chache akizungumza katika kaunti ya Nandi wakati wa hafla ya kusimikwa kwa Askofu John Lelei wa kanisa Katoliki. Rais William Ruto alikariri dhamira ya utawala wake ya kuhakikisha uwajibikaji na kuondoa wizi wa mali ya umma. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Katika hotuba yake wakati wa kusimikwa rasmi kwa Askofu John Lelei wa kanisa Katoliki huko Kapsabet, Rais William Ruto alisisitiza kuwa utawala wake hautavumilia ufisadi wa aina yoyote.
Hii nchi tutabadilisha in our lifetime.
Huku akikariri azma ya serikali ya kuhakikisha kila Mkenya anapata huduma bora za afya, Rais William Ruto amesema kuwa mpango wa bima ya kitaifa ya SHA unafanya kazi, kwani umefichua hulka za ufisadi katika sekta ya afya na hata kupelekea baadhi ya hospitali kufungwa au kunyang'anywa leseni zao.
Hata pale kwa mambo ya matibabu, jana tumeondoa leseni ya mahospitali 1000 ambao wanafuja pesa ya mambo ya afya. Na hatuondoi leseni peke yake, tutawafuata, watalipa hizo pesa na tutawapeleka kotini, kwa sababu there is nothing as criminal, as worse as stealing from the sick.
Rais aliwataka Wakenya kuungana katika vita dhidi ya ufisadi, akibainisha kuwa hakuna cheo au ofisi itakayomlinda mtu dhidi ya sheria.
Sisi wote, na ndio sababu hata katika siasa tumesema tupunguze siasa ambayo inatugawanya, tuondoe ukabila katika siasa zetu, na sote tukabiliane kumaliza ufisadi katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo nimesema there is no title, there is no office, there is no rank, there is no region, there is no whatever other differentiation on matters of dealing with corruption.
Na baada ya hafla hiyo, Rais William Ruto aliwahutubia wakazi wa Kapsabet mjini alipowasuta wapinzani wake ambao walisema kuwa hawana ajenda ya kupeleka taifa mbele.
Wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ati wanatuimbia tu maneno ya slogan. Sisi tutawanyorosha mapema.
Rais akitumia fursa hiyo kusema kuwa huu sio wakati wa siasa, bali ni wa kufanyia Wakenya kazi, na wakati utakapofika watamenyana debeni.
Si tulikuwa na ingine ya Tibi na Tialala, tuko sasa na one term Kasongo. Tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Chichi Josephine, TV47.
Sema tuendelee na kazi ama tusiendelee?
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko, huku taifa la Kenya likiungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya waliopotea, tunazungumza na wakimbizi wawili kutoka kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Mkimbizi mmoja kutoka DRC anaweza kuwasiliana na familia yake kwa njia ya simu, ila hawezi kurudi nyumbani kwani maisha yake yako hatarini. Huku Adam Amar, mkimbizi kutoka Sudan, hajui familia yake iliko kwa takriban miaka 18 sasa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ni kwamba shirika la ICRC na Msalaba Mwekundu limejaribu kupatanisha familia zilizotoweka.
Ndio taswira kutoka angani. Kaunti ya Turkana, kaunti pana zaidi nchini. Bila shaka mandhari yake ni ya kuvutia mno. Hapa ni chemichemi ya mila na tamaduni. Kaunti hii ni makazi kwa zaidi ya watu 900,000. Ufugaji ukiwa kitega uchumi kikuu kwa wakazi. Kilomita 137 kutoka mji wa Lodwar tunawasili katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, makao kwa wakimbizi zaidi ya 300,000. Hema hizi ndizo nyumba zao. Biashara imenoga hapa. Wakimbizi hawa wametoka mataifa tofauti tofauti barani Afrika, ila kilichowaleta hapa ni kiu ya amani na usalama. Licha ya afueni hiyo, hata hivyo, bado wanaishi na matumaini kuwa wataweza kupatanishwa na familia zao. Katika pitapita zetu tunapatana na Faustina ambalo sio jina lake halisi. Faustina ni yatima kutoka taifa la DRC. Alilazimika kukimbilia kambi hii mwaka 2017. Historia yake si ya kukimbia kwa sababu ya vita vya kitaifa, bali vita vya kifamilia.
Lakini wazazi yangu kukufa, kumbe barua yenye babangu aliacha juu ya mashamba, mimi ndo alikuwa ameniacha nitasimamia hiyo mashamba yenye alikuwa ameacha. Sasa wandugu zake hawakufurahia hiyo kuona venye wameniachia hiyo mashamba. Venye hawakufurahia ndo ikaleta sasa kuvurugana kwa familia. Wakaanza sasa kunitafutia afadhali waniue wabakiane hizo mashamba.
Usiku mmoja giza lilipogubika nyumba yao, jamaa zake waliwashambulia, na hapo ndipo Faustina aliyekuwa mlengwa mkuu alilazimika kutoweka, na ikawa mara ya mwisho kuonana ana kwa ana na ndugu zake watatu.
Sasa kufanya hivyo ndo nikaona wandugu zangu wakaona hivyo. Ilikuwa ni usiku, wakatuingilia kwanza kwa nyumba. Kutuingilia kwa nyumba tukapoteana sasa hivyo, kila mtu akakimbia kivyake, hatukupatana tena. Ni mzuri kabisa, ni mzuri sana.
Tunalazimika kukatiza mahojiano yetu kwa muda, kwani Faustina anataka kupokea simu hii.
Ni mzuri kabisa, ni mzuri sana.
Ni mawasiliano anayoyaenzi mno. Kwa miaka 4 sasa, Faustina ameweza kuwasiliana na ndugu zake kupitia simu baada ya kikundi cha kimataifa cha Msalaba Mwekundu kutuma arafa kwa ndugu zake ambao walijibu baada ya miezi 4. Na sasa wanaendeleza mawasiliano ambayo bila shaka yamekuwa nusu ya kuonana.
Yenye naweza fanya nisirudi nyumbani ni kuona bado hiyo kesi wa ndugu zangu, nilijaribu kuwasiliana nao juu ya hiyo mambo, nikamwambia mimi natamani hata nirudi nyumbani, lakini wa ndugu zangu walikataa, walisema afadhali hata sisi tusikupoteze, lakini kama sisi tutakufa acha tu nani watufuatilie, lakini sisi acha wewe ukae tu huko.
It's a responsibility of the authorities to clarify the fate and whereabouts of missing persons in line with their obligations under international human rights law and, in case of armed conflict, international humanitarian law.
Amar Adam mwenye umri wa miaka 37 anatembea kwa ustaarabu, kila hatua ikimkumbusha safari yake ya kufika katika kambi hii. Adam alikuwa na umri wa miaka 16 pekee alipokimbia kutoka mjini Darfur, taifa la Sudan, mwaka 2004, wakati ambapo taifa hilo lilikabiliwa na vita vilivyoanza mwaka 2003 pale ambapo kundi la Sudan Liberation Movement na Equality and Justice Movement walishambulia serikali ya Sudan.
Ameanza usiku Usiku hawa amekuja na round ma kijiji yote, ndio maana kila mtu ukianza kutoka na shutu.
Adam aliwasili katika kambi la Kakuma mwaka 2008 alipoidhinishwa kuwa mkimbizi halali. Ijapokuwa anaishi na ari ya kusaka familia yake, maisha yake ni mazuri hapa kwani anaweza angalau kukata kiu. Akituarifu kuwa tamba la maji lilikuwa adimu mno.
Natafuta familia yangu mpaka napata, kama hajapata bado naongojea wakati yeyote, labda ukipatikana pia nashukuru.
Shirika la kimataifa la Red Cross ICRC pamoja na shirika la Msalaba Mwekundu nchini limeleta nuru ya matumaini kwa Adam kupitia mfumo wa Restoring Family Links unaopania kuwapatanisha wakimbizi na watu waliotoweka na familia zao.
I've managed to handle over 3,000 tracing cases, almost 3,700 tracing cases, and we have managed to reunite hundreds of families, and currently these families, they are maintaining family links also through our RFL program.
We strongly believe that families not only need to know what happened to their beloved ones who went missing, but also they have a right to know. And this is what we will stand for, the ICRC. We would do anything possible to facilitate the search of the missing persons.
Kwa wakimbizi milioni 48 ulimwenguni, siku hii ya kuwakumbuka waliopotea inawapa motisha kuwa siku moja wataweza kupatanishwa na jamaa na hata rafiki zao. Elizabeth Atieno, TV47.
Naam, asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo, makala hayo ambayo umetupa. Bila shaka mtazamaji, kwenye saa yangu hapa naona ni dakika 30 imekatika baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kufikia hapo mie sina la ziada, natamatisha TV47 Wikendi. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara amekuwa ni Roda Nyamaya. Alamsiki.